Shukran. Wacha mimi niendelee kuongea na watu. Madam, mambo? Kuja ongea na mimi. Madam amekataa kabisa. Anaogopa kabisa, ako camera shy. Bado tuko Machakos. Machakos leo hii nayo lazima tuitembee. So bado tuende hii barabara ya Kitui. Tembea tu na mimi hadi barabara hii ingine ya Kitui. Kitui. Madam, mambo? Kitui ni wapi? Barabara ya Kitui.
Barabara ya Kitui ni hii.
Kule.
Unaenda tu hivi pale street.
Aha. Aha.
Then una divert pande hii.
Aha.
Unaenda Kitui.
Nataka niende Kitui.
Kuna nini Kitui?
Leo nataka niende Kitui, nataka niende nijue kama huko Kitui watu wanamtambua Pastor Ezekiel.
Wana?
Wanamtambua Pastor Ezekiel.
Pastor Ezekiel ni?
Pastor Ezekiel.
Pastor Ezekiel.
Eh.
Oh, Pastor Ezekiel alimesemekana ametoka Ezekiel anaikuwa pia ile mwingine ndio familia yao ametoka pande ya Mwala.
Yupi huyo?
Kuna wawili hao, mapasta ni wawili hao. Kuna Ezekiel na kuna huyu mwingine.
Yule Mkamba.
Yule Mkamba. Mkamba nasikia ni kama familia yao alitoka Mwala.
Yule Mackenzie.
Mackenzie.
Oh, kwao ni Mwala.
Okay, kuna vuni kama hizo baba yao ni kama alikuwa ametoka Mwala.
Aha.
Yeah.
Alafu ndo akajipata kwa Mombasa pale.
Okay, ndugu ya babake ndiye alikuwa anaongea.
Ama oh, ndugu ya babake.
Eh, ndugu ya babake ndiye alikuwa anaongea hapo mbeleni.
Oh, okay.
Eh.
Lakini yule, kwa hivyo yule ni jamaa wa huku Mwala huko.
Oko origin yake inasemekana ni ya pande hiyo sababu nasikia kwa nini kwa hivi kwa nini.
Eh.
Eh.
Ile mambo ambayo anafanya inafanana na watu wa Mwala, lakini ile ambayo anakuwa alleged nayo.
Okay, yenye mambo mengine siwezi sema na siwezi taja sababu mimi mwenyewe sijakaribia yeye na mimi ni muumini wa Katoliki.
Eh. Oha.
Mimi ni muumini wa dini ile zile za kitambo, nilijikuta Katoliki.
Mhm.
Kwa hivyo huwa sihusiani na dini zingine ambazo nimesikia hapo kwa hapo.
Oh.
Mimi naamini kanisa ni moja, kanisa ni Katoliki, kanisa la mitume, kanisa ni takatifu.
Mm. Mhm. Hilo ndo ambao ndo wewe ndo unashiriki hilo.
Mimi naamini.
Lakini
Apostle Creed, eh?
hizi zingine mpya mpya.
Ah, mimi na pia kando na kufunzwa na mzazi mambo ya kanisa Katoliki, mimi mwenyewe nimejifunzia kitu inaitwa church history, mambo ya Biblia nikaisoma, najua origin of the.
Mm. Mhm. Ukaijua vizuri kabisa.
So mimi sikui na wasiwasi wa kuambiwa dini lolote ile nafaa kuingia dini lolote.
Kwa hivyo wewe leo hii Mackenzie akikwambia uende pale kwa kanisa yake hauendi?
Mimi nimeelewa Katoliki. Si Mackenzie peke yake, lakini hata kuna wengi hata wa dini zingine, lakini mimi sijawahi kutisikika kwenda kanisa ingine kwa sababu popote kuna Mungu pia.
Mm.
Na penye nimeadidiwa, nimeambiwa, nimefunzwa na wazazi wangu, wakubwa wangu na kuamini.
Oh. Mm. Mm.
Na pia mimi mwenyewe baada ya kuwa mkubwa nikajisomea, nikajua kumbe kanisa ni moja, kanisa ni takatifu, kanisa ni la mitume, kanisa ni Katoliki.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hapo mimi mwenyewe nashindwa na watu wengine pia wanaangalia mambo mengine, mambo mengine.
Mm.
Na kutoka kitambo hata Yesu Kristo ndiye aliacha Katoliki kwa sababu aliacha Peter the stone.
Mm. Mhm.
So watu wanapeleka kwa nini?
Jina lako anakuita nani mzee wangu?
Mimi majina naitwa kubatizwa, majina yangu naitwa Alphonse Mutinda. Alphonse Mwambua. Mimi nimezaliwa mahali naitwa Iveti Kaewa Kathiani.
Hapo ndo umezaliwa.
Kathiani Kaewa. So mimi nashiriki kanisa yangu inaitwa Saint Teresa Kahewa. So niko na parish yangu ambayo inaitwa Zaikoni Parish.
Mm. Hapo ndo sasa wewe hapo ndo kwako.
Zaikoni Parish. Mimi niko hapo na Kenya mzima popote kunaambiwa mambo dini ya Katoliki. Mimi hapo nabisha najua.
Mhm.
Kwa sababu nimelelewa na misingi ambayo inafaa na misingi ambayo pia si ya kutingika.
Kulingana na wewe unafikiri ni kitu gani ambacho kinafanya watu wanashikika ama wanapatikana katika hizo cults? Ama si cults sasa, lakini kanisa ambazo ziko na all those tendencies.
Okay. Okay, to me nafikiria mambo ya dunia na shida mingi sana na kutoelewa. Unajua mambo ni mingi tofauti sana na Mungu alikuumba wewe mwenyewe, wewe ukiwa kama you are like God, eh?
Mm. Mhm.
Alikuumba na jinsi vile mwenyewe hapo. Kwa hivyo mambo zingine unafaa kusikia, mambo inapotosa watu kwanza ni imani.
Mm. Mhm.
Imani ambayo ni imani ambayo ni potovu, ambao pia wako na shida. Si lazima ati nipate mali wakati huu nikiingia pale. Ukitaka kuambia watu, ukitaka kuona watu wamechanganyikiwa, hebu waadilie mambo wasijui, hawana shamba wengine, watapata shamba ama pengine watapata mali. Sasa hiyo imani dogo hujui Mungu atakupea, na ile uko nayo ndogo pia Mungu ameibariki. Si lazima uwe na kubwa, si lazima uamini yote pia.
Kweli.
Kwa nini wewe mwenyewe usijiombee wewe mwenyewe? Why do I trust?
Such somebody to that extent like me, na huwa naambiwa Mungu mwenyewe ni Mungu mwenyewe aliniumba na nini zake, can you me? Mungu mwenyewe aliniumba in his image and likeness.
Awesome.
So kama Mungu kama amekuumba na likeness na image, why are you not God?
Mzee wetu umeongea vizuri sana. So Pastor Ezekiel unamjua?
Why can't you do it? Eh?
Pastor Ezekiel unamtambua?
Ah, mimi simjui.
Haumjui?
Mimi simjui, nimesikia tu kwa nini Pastor Ezekiel nimemsikia, simjui, simpata popote.
Alikuwa kuwe na crusade hapa Machakos, ungeenda?
Mimi nakwambia hata sio huyo peke yake. Mimi kama ni kwenda, mimi nasikia, kusikia nasikia, lakini si lazima ati niwe nafuata. Yeah. You know ile baya ni ile mtu amekataa, lakini ile mwenyewe unasikia mtu vile anasema. Ukatai mwito, mtu ukatai mwito, ukataa itiwalo.
Na ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo kusikia si lazima tu. Sasa akiwa hapa pia siwezi kufukuza na siwezi nini?
Ni kweli.
Yeah, kwa hivyo mwenye anasikia asikie, mwenye wa kutapatapa tapa tape.
Lakini wewe
Ah, kwa imani mimi nakwambia mimi ni Mkatoliki.
uko mara. Umetisha sana mzee wangu.
Ah, mimi ni Mkatoliki kabisa. Siwezi aka duniani kabisa. Huwezi niambie ati kuna makanisa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mimi naamini ni Mkatoliki. Mimi kama Alphonse Mutinda.
Mzee wangu iko Katoliki.
Na familia yangu iko hivyo. So mimi sio kutisha hivi. Pengine wenye wana dini, wenye wanateseka mali nyingine, ndio wanatafuta wabasa wengine.
Sawa, umetisha mzee wangu pamoja. Shukran sana.
Na wewe ni nani by the way?
Mimi naitwa Focus, eh?
Wewe ni nani? Unajua hata umekuwa na haraka sana sababu sijakujua wewe ni nani. Unanioje aje bwana? Niambie wewe unafanya na kitu gani? Ama umetuma na Ezekiel? Umetuma na Mackenzie ama Ezekiel?
Watafurahi sana. Watafurahi pia, na labda pia watafurahi sana kusikia kwamba wamenituma, lakini
Wewe ni nani?
sijatumwa na Mackenzie wala sijatumwa na Ezekiel. Mimi naitwa Focus kutoka Focus Bar TV. Tuko pale kwa YouTube. Ingia pale kwa YouTube, tafuta Focus Bar TV, alafu utajiona.
Okay. Okay.
Kama jioni hivi utajiona ukiongea hapo.
Focus TV.
Focus Bar TV. The Focus Bar TV. Utajikuta hapo.
Okay.
Yeah. Si uko na simu ya mtandao?
Okay, sawa sawa. Ya mtandao niko nayo.
Basi utajipata hapo hapo.
Okay.
Umeweza sana.
Basi mimi nakwambia mimi ukija kwangu hata lolote lile, hata senye nyingine nasikia mnaenda kuokota mali nyingine, ati umeokota simu na mnaangalia wakina gani. Na kwa hivyo mimi nakwambia mimi Katoliki.
Mzee wangu umetisha sana, umetisha sana.
Ukweli wa mambo na sio kutisha.
Mzee wangu, mzee wangu,
Kitambo mimi nilikuwa na karibu kusomea kazi kitambo. Lakini kama masomo ile kwa mfano
Ulikuwa unasomea hiyo kazi?
this was my mambo ya media, this was my, lakini singeweza sababu ya mambo ya shida ya nini na nini.
Oh, yeah.
Kwa hiyo shida za zingine lazima uite mtu ndio amesoma, ameenda college, kuna wengine wako nao kwa roho inborn.
Kabisa.
Happen.
Ah, awesome.
So kama one day tusaidiane.
Tutaongea mzee wangu.
Hata kama uko huko mzee bado you can do more to the platform media.
Bado uko chonjo.
Yeah.
Awesome. Umetisha sana mzee wangu. Tutapatana tena siku nyingine.
Ati jina tena?
Focus Bar TV. Mimi naitwa Focus.
Okay. Focus.
Focus Bar BAR.
Oh.
One word, eh?
Okay.
Tutapata pale.
Thank you.
Ah, huyo ni rafiki yangu, huyo rafiki yangu.
Na wewe unaenda kanisa gani? Unaenda kanisa gani wewe? Unaenda Katoliki.
Mimi niende wapi?
Wewe Mkatoliki.
Mimi si Mkatoliki lakini mimi niko naenda kanisa.
Sawa sawa, imani yako mimi siwezi, lakini bora usitishike na imani.
Mimi naenda kanisa kabisa.
Huwa ni mpangilio wa imani.
Awesome. Huo ni rafiki yangu, huo rafiki yangu mpya. Awesome. Niaje huko? Wazi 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 wazi. Wacha niende sasa huku kunaitwa Kitui.
Umebeba msituni gari.
Bravo, simamo.
Kwa sana.
Gari inaenda wapi?
Mtuni Mumbuni Sikorasi.
Hii ni ya Kitui ama ni wapi?
Ile ya msituni.
Msituni.
Eh.
Ah, mimi naenda Kitui.
Ah, sawa.
Kitui ni wapi?
Kitui utaenda upate ile njia pale uende Kitui.
Hivyo kwa.
Eh.
Awesome.
Na uchumi iko juu.
Ah, sawa sawa. Tapambana naye huko huko. Sawa. Uchumi wanasema iko juu, mimi nami tapambana naye huko huko. Bwana boss, mambo? Kuja ongea na mimi bro. Wanakuita nani bro? Wanakuita nani?
Alex.
Alex. Aha. Sasa wewe unakaa Machakos hapa hapa?
Mimi niko hapa Machakos.
Okay. Sasa nikuulize. Ezekiel nasikia alikuwa kuja hapa. Ungeenda crusade?
Ah, bado tuko job.
Bado haujaenda?
Hapana.
Oh, lakini ungeenda kama ungekuwa huko job. Oh, okay. Ungetaka kuombewa nini? Ungetaka ukuombewe kitu gani?
Mimi niko sawa.
Au uko sawa? Oh, ungeenda tu kumuona. Ah, oh, sawa. Nimefurahi bro kuongea na wewe. Pamoja sana. Barabara Machakos iko wapi?
Ndio hiyo.
Ndio hii. Ah, no, sio Machakos, namaanisha Kitui.
Lakini ndio imeacha.
Huku nyuma? Ah, wacha nirudi Kitui.
Nirudi Kitui kabisa.